Ili uwe wa kwanza kupata taarifa, subscribe katika akaunti za Kaskazinimix, Facebook, Twitter, Kaskazini Mix, katika akaunti yetu ya YouTube. Na kwambiaje?
Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Tunakutana ndani na Kaskazinimix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazinimix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazinimix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. E bwana, mtu wangu wa nguvu, leo naenda kukujulisha wasanii Afrika wanaongoza kwa subscribers wengi kwenye YouTube channel zao, au sio? Nitaenda kukupa listi namba 1 ambaye ameshika namba 1 anaongoza kwa subscribers wengi mpaka namba 10. Lakini hawa ni mastaa wa muziki kutokea hapa hapa Afrika kiujumla, yaani inamaanisha kuanzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Niger, wapi wapi huko. Wasanii ambao wenye subscribers wengi kwenye YouTube channel zao huko mjini YouTube. Namba 1 kabisa imeshikiliwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, ndio ambaye ameshika namba 1 katika upande wa YouTube kule kuwa na subscribers wengi, au sio? YouTube channel yake Diamond Platnumz ina takribani subscribers milioni 3. Na katika mahesabu ya haraka haraka kwa Afrika nzima, wasanii ambao wanajihusisha na music, na maanisha music iwe Afropop, hip hop, lingala na nini na nini na wakadha wakadha. Tukapata jumla, tukaja tukajua kwamba Diamond Platnumz kwa Kiafrika nzima yeye ndo ameshika namba 1 kwa kuongoza kuwa na subscribers wengi sana kupitia YouTube channel yake, au sio? Sasa yeye anaongoza kwa kuwa na subscribers milioni 3 kupitia YouTube channel yake. Tuachane naye Diamond kwa sababu tunajua na so we are so proud of him. Yeah, so tunaenda namba 2. Namba 2 ameshika mtu mzima kutokea Niger wa kumuita Davido, mzee wa Banana Follow You. Unakumbuka mzee wa Insurance, au sio? So kupitia YouTube channel yake yeye ameshika namba 2 na subscribers wake wakawa hivyo hivyo milioni 2. Kama tunavyokumbuka nimekwambia hapo awali kwamba Diamond ana milioni 3, basi Davido amefanikiwa kushika nafasi ya pili kuwa na 2 million subscribers kupitia YouTube channel yake, na huyu ni msanii kutokea Nigeria. I think tunamjua wote Davido, au sio? Aha, tunachana naye Davido, tunaenda namba 3. Namba 3 ameshikilia mtu mzima wa kumuita Fally Ipupa. Fally Ipupa ni msanii kutokea kule DRC Congo, na ni mzaliwa kule, ni mtu ambaye anafanya mziki fulani hivyo wa Lingala, mziki fulani hivyo kibongobongo hapa tunaitaga masebene, unajua aina fulani, lakini FM Academy unamjua Christian Bella, japokuwa Christian Bella siku hizi ka twist kidogo kwenye Bongo Flava, lakini is not a case, lakini ndo mziki ambao anaufanya hivyo. Huyu ni Fally Ipupa kutokea DRC Congo, ameshika nafasi ya tatu kwa kuwa na subscribers kwenye YouTube channel yake 1 million point 4, yani inamaanisha kuwa na subscribers milioni 1.4. Huyu anatokea Congo, msanii wa Congo kule, au sio? Namba 4 ameshikilia mtu mzima kutokea hapa hapa nyumbani TZ wa kumuita Harmonenga Harmonize Konde Boy all the way from Konde Gang, au sio? So mwanamuziki huyu ambaye alianza safari yake kupitia record label ya Wasafi ambayo inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye yeye katika listi yetu leo ametushikia kinara kabisa namba 1 kuwa na subscribers milioni 3. Lakini namba 4 hapa tumekutana na msanii wake ambaye ndo alimwanzishia safari yake ya muziki, Harmonize, ambaye Harmonize kupitia YouTube channel yake kama nilivyokuambia ana 1.4 Harmonize. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka kama nimekuambia hapo, Fally Ipupa naye ana 1.4 subscribers kupitia YouTube channel, so nahisi kama wamegongana pamoja na Harmonize kuwa na the same subscribers total.
Au sio? Yani kwamba jumla ya subscribers zao kupitia YouTube channel zao kama zimegongana hivi, kila mmoja na 1.4 1.4 million, au sio? So kesi sana na shout out nyingi sana kwako Harmonize kwa mziki mzuri ambao unafanya. Juzi juzi tu hapa ameachia mnanda fulani singeli, haujanikomoa, you get that? No sana. Poa. Tunaenda kwa nafasi ya tano. Nafasi ya tano wameshika Official P-SQUARE. Hao ni vijana wawili ambao ni mapacha kutokea nchini Nigeria. Sasa kwa haraka haraka tu bwana, hao tumewapigia tathmini yao kupitia YouTube channel yao, wana subscribers 1.3 million subscribers, au sio? Namaanisha milioni 1.3 million. Sasa hao wametokea nchini Nigeria, na kama tunavyojua baadhi ya ngoma zao kibao kibao na wamehit sana, tunavyojua ni Peter and Paul. Wameumiza kinoma noma, lakini kupitia mtandao wao wa YouTube channel yao namaanisha Official P-SQUARE wana subscribers 1.3, yeah, all the way from Niger. Nafasi ya sita imeshikiliwa na mtu mzima wa kumuita MR Flavour on this one, Official Flavour kutokea mji wa Nigeria au nchini Nigeria, na yeye amekuja kugongana zile toto sawa sawa pamoja na hao vijana wawili wa kuitwa Official P-SQUARE, kama nilivyokuambia wana 1.3 million subscribers pale YouTube. Basi na Mr Flavour kwake ikaja kuwa hivyo hivyo, na yeye ana 1.3 million subscribers, au sio? Lakini tukiangalia Mr Flavour anatokea nchini Nigeria pamoja na wakina P-SQUARE pia kama nilivyokuambia, lakini wamekuja kugongana kwenye toto za subscribers za YouTube channel, na huyu tena pia P-SQUARE wameenda kushika nafasi ya tano wakiwa na subscribers 1.3 million. Namba 7 imeshikiliwa na Rayvanny, Vanny Boy. Kama tunavyokumbuka, huyu ni msanii kutokea record label ya Wasafi pale WCB ukiongozwa na Diamond Platnumz, na huyu pia nikwambie tu exclusive, alipata bahati ya kuwa msanii wa pili kusajiliwa kwenye record label ile baada ya Harmonize kusajiliwa. Rayvanny Vanny Boy naye ndo akawa msanii wa pili. Lakini tukimleta katika toto zetu huku, amekuja kugongana pointi kuanzia P-SQUARE, Mr Flavour pamoja na Rayvanny kutokea nyumbani Tanzania Bongo Land, naye kupitia YouTube channel yake ana 1.3 million subscribers. So ni kitu kizuri sana kutokea nyumbani Tanzania, lakini anajitahidi kijana huyu kuonesha nguvu kwamba wakina P-SQUARE na Mr Flavour hawaniachi, ingawa bosi Diamond kaniacha milioni 3 huko. Mbona hii milioni 1.3 akina P-SQUARE na Mr Flavour wanisumbue. Big up to you Rayvanny Vanny Boy, na ninaona ametoa kitu fulani hivi, IP moja noma sana ya ngoma karibia 6, akapiga na video. Kati ya ngoma hizo 6 moja wapo akatoa video. Umetisha sana, so una haki sana ya kuwa na subscribers kama hawa kwenye upande wako wa YouTube. Ambao alishika namba 7 ni Rayvanny katika zile subscribers. So tunaenda namba 8, ameenda kuishikilia kijana kutokea nchini Nigeria wa kumwita Tekno Miles Veva. Sasa Tekno kupitia YouTube channel yake anakaribia takriban subscribers milioni 1.2, au sio eh? Tekno na subscribers milioni 1.2, kama tunavyojua baadhi ya ngoma zake Rala, Wash, ngoma kibao ambazo amezifanya Tekno, Skeleton mpaka sasa hivi yupo kwenye headline na trend. So kupitia YouTube channel yake amepata kuwa na full subscribers milioni 1.2, au sio? Na huyu ni msanii kutokea kule nchini Niger, ameshika namba 8 Tekno. Namba 9 ameshikilia mdada machachali sana kutokea nchini kule kule Nigeria, wa kuitwa Yemi Alade. Where is my Johnny? Yeah. Unakumbuka that time eh? Kipindi hiko Yemi Alade ndo tunamjua jua, basi wakina Johnny walijiona wanapendwa sana. Bwana, kwa haraka haraka tukipiga takriban za subscribers ambazo wanazo kwenye upande wake wa YouTube, mwanadada Yemi Alade kutokea Nigeria ana takriban 1 million subscribers point one, yani milioni 1.1 milioni subscribers. Sasa yeye amefanikiwa kushika nafasi ya 9, ambapo ndo kutoka yeye kuna mwingine ambaye anaenda kutufungia dimba kwa siku ya leo. Yeye ameshika nafasi ya 9 wa kumuita Yemi Alade na subscribers 1.1 million, au sio? Wa kumuita Star Boy WIZKID. Bwana Kitu kama kimenipa utofauti fulani hivi. WIZKID ndo ametufungia list yetu za 10 bora ambao wanaongoza kwa subscribers huko upande wa YouTube. Kwamba tunakumbuka namba 1 ametushikia DIAMOND PLATNUMZ, lakini namba 10 ametushikia WIZKID. Ingawa kikawaida kawaida Watanzania mingi wasikilizaga za chini chini, ho WIZKID ulivyo unajua kama yuko juu zaidi ya Diamond, kwamba WIZKID sijui anajua kuliko Diamond. Sawa, so kesi. Lakini niamini mimi mwanangu, kubwa pua so wingi wa makamasi. Nafasi ya 10 ambayo ndio nafasi ya mwisho kabisa kwa siku leo, ameshika mtu mzima STAR BOY WIZKID kutokea Nigeria, ambapo yeye anaongoza kwenye mtandao wake wa YouTube subscribers 1 million kupitia YouTube channel yake, na yeye ndo ambaye ametufungia dimba kwa siku ya leo. Sasa hii imekuja kitofauti kidogo, kama tunavyokumbuka namba 1 ameshika DIAMOND PLATNUMZ, namba 2 ameshika DAVIDO, namba 3 ameshika FALLY, na namba 4 ameshika HARMONIZE, namba 5 ameshika Official P-SQUARE, hao ni mapacha, na nafasi ya 6 ameshika MR FLAVOUR, na nafasi ya 7 akaja kushika ndugu yetu RAYVANNY Vivani Boy kutokea Mbeya, alafu nafasi ya 8 akaja kushika mzee wa Skeleton Tekno. It's a favorite boy, au sio? Alafu namba 9 akaja kushika mwanadada YEMI ALADE, lakini namba 10 ametufungia mtumbadi kabisa STAR BOY wa kumuita WIZKID kwa kuwa na subscribers 1 million YouTube only, no point, au sio? Sasa ingawa wengi sana wanasema kwamba Diamond na vitu kama hivyo kwa WIZKID sijui afui dafu vitu kama hivyo, lakini nadhani tumejionea kwenye hii hapa list yetu ya leo ambayo nimekupa kwamba namba 1 ameshikia Diamond, alafu namba 10 kafunga dimba WIZKID. Mimi ya kwangu ni hayo, na nina imani utakuwa umepata knowledge ambayo ulikuwa huijui maybe, lakini kutokana na hivi umeshaipata sasa hivi. Na kushukuru sana kuchukua time yako kupata kunisikiliza. E bwana, sauti ambayo ulikuwa unisikiliza ni ya mtu mzima TJFJ. Kwa mambo mengine ambayo mob ambayo ya kukujuza wewe ambayo ulikuwa hujui au hauna uhakika nayo, bwana, endelea kustika hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix Online TV, usisepee.